Kunena mema kwa ajili yetu na nguvu za Bwana zitufunike na neema ya Bwana itukalie tena kwenye majira haya ya asubuhi. Baba, tunaita jina lako, tunaita nguvu zako, tunaita uwepo wako, tunaita kibali chako, tunaita wepesi mahali hapa. E Bwana, tunajikabidhi tena kwenye madhabahu hii takatifu, tunaachilia ile damu ya thamani kumtakasa kila mmoja wetu aliyoko kwenye malango haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tena Bwana, tena Baba yetu mkono kwa neema yako Bwana, damu yako Bwana itutakase Bwana, katika damu yako Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia Bwana, ninaachilia damu ya Yesu Bwana katika mamlaka ya jina lako Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, tunaachilia neema yako, tunaachilia nguvu zako, tunaachilia kibali chako, tunaachilia uwepo wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninaachilia neema yako tena Bwana, nasi sema nasi Bwana, tutakase na kuosha Bwana, katika damu yako Yesu Bwana, achilia damu yako huruma, achilia damu yako tena malango yako Bwana, achilia damu yako Bwana, ukamilishe malango yako Bwana, maana tunakuabudu tena Bwana, katika damu yako Yesu Kristo wa Nazareti Bwana.
Baba, mtakase kila mmoja wetu aliyoko kwenye malango haya, achilia damu yako kuponya, achilia damu yako kuokoa, achilia damu yako kubadilisha, achilia damu yako kuweka huru. Ponya kila mmoja wetu e Bwana, badilisha kila mmoja wetu e Bwana, achilia uzima katikati yetu e Bwana asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunaenda kinyume kabisa na madhabahu zozote za adui na mipango yote ya giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Bwana, Kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti, achilia damu yako Bwana, tena Nazareti, ninakuabudu kinyume na ratiba zote za katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti Bwana, ninakataa kufuatiliwa Bwana, ninakataa roho ya mauti katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakataa kila aina ya unajisi kutoka kwenye madhabahu za kuzimu, ninaenda kinyume kabisa na kila mipango ya uovu kutoka kwenye madhabahu za giza, ninaenda kinyume kabisa na kila mipango ya uharibifu kutoka kwenye madhabahu za uovu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo ninaipinga na kuiunga mkono katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti Bwana, kinyume kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti katika damu yako Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninaachilia ile damu inayoponya iponye, ile damu inayookoa iokoe, ile damu inayotakasa itakase. Ninaachilia wepesi kwenye kila eneo e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, angalia maombi ya watoto wako mahali hapa. Chochote ambacho kimekuwa mzigo, chochote ambacho kimekuwa tatizo, chochote ambacho kimesimama kama uharibifu, tunakipiga, tunakikataa, tunakiharibu, tunakikemea kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu. Tunaachilia wepesi kwenye kila eneo lenye uzito, tunaachilia wepesi kwenye kila eneo lenye upinzani, tunaachilia wepesi e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema yako Bwana itukalie, nguvu zako e Bwana zitufunike, kibali chako e Bwana kiwe pamoja nasi. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe unastahili, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kuamini. Haleluya, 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 amen. Ninaomba mpe Bwana makofi mengi ya shukrani. Yes, unaweza ukaketi mahali ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Yesu libarikiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ambayo Bwana ameifanya. Na mimi nimshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu amekupa na kitu ambacho Mungu ametupa kukitazama ni umuhimu wa nguvu za Mungu unapokabiliana na changamoto au unapokabiliana na upinzani. Au pia unaweza kuandika namna nguvu za Mungu zinavyoweza zikakusaidia unapokabiliana na upinzani au changamoto yoyote ambayo iko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, ile sura ya 32. Mambo ya Nyakati wa Pili, ile sura ya 32. Mambo ya Nyakati iko mbele ya Wafalme. Kwa hiyo ukifika hapo utaikuta Mambo ya Nyakati wa kwanza, alafu utaenda Mambo ya Nyakati wa Pili. Nataka tutazame mambo kadha wa kadha hapa ambayo yatatusaidia kuweza kusogea mbele za uso wa Mungu kwa maombi. Na tunapoendelea na mfululizo huu, utakuwa ni mfululizo ambao umeambatana na maombi. Kwa hiyo nikutie moyo kukaa mkao wa kuomba, lakini pia kuwatia moyo watu wengine kuja kuomba.
Unaposoma kwenye ile sura ya 32 mstari wa kwanza, Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo na uaminifu huo, Senakeribu mfalme wa Ashuru akaja akaingia katika Yuda, akafanya malango juu ya miji yenye maboma, akazania kwamba ataipata iwe yake. Akazania kwamba ataipata iwe yake. Basi Hezekia alipoona ya kuwa Senakeribu amekuja na kuazimia kupigana na Yerusalemu, akafanya shauri na wakuu wake na mashujaa wake kuzuia miji ya chemchemi zilizokuwa nje ya mji, nao wakamsaidia. Wakakusanyika watu wengi, wakazizuia chemichemi zote na kijito kilichopita kati ya nchi, wakisema, kwani wakifika wafalme wa Ashuru waone maji mengi? Akapiga moyo konde kuujenga ukuta wote uliobomoka, akainua sawa na minara na ukuta wa pili nje. Akaongeza nguvu ya Milo katika mji wa Daudi. Akafanya silaha na ngao tele. Akafanya silaha na ngao tele. Akaweka maakida wa vita juu ya watu, akawakusanya kwake uwandani penye lango la mji, akawafurahisha mioyo akisema, iweni hodari na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka tu upate hiyo picha kidogo kwamba kilichotokea ni mfalme wa Ashuru alikuwa ameamua kuuteka. Mfalme wa Ashuru alikuwa ameamua kuuteka mji wa Yerusalemu. Biblia inasema akidhania kwamba ataipata hiyo miji iwe ya kwake. Na ndio maana pale mwanzoni kabisa kwenye hiyo sura ya 32 unaona anasema ikawa baada ya hayo na uaminifu huo, Senakeribu mfalme wa Ashuru akaja akaingia katika Yuda, akafanya malango juu ya miji yenye maboma, akidhania kwamba ataipata. Alifikiri itakuwa rahisi, alifikiri anaweza akateka tu hiyo miji kirahisi. Biblia inasema alizania kwamba ataipata iwe yake. Lakini kule ndani kulikuwa kuna mfalme huyu wa Israeli alikuwa anaitwa Hezekia. Hezekia hakuwa tayari kuona hilo jambo linatokea. Biblia inasema akawatia moyo wale waliokuwa wanapigana upande wake kuzuia. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema akafanya silaha na ngao, akajenga kuta, akaimarisha ulinzi kumzuia huyu mfalme wa Ashuru anayetaka kuteka. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 7, akawaambia watu wake, iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike. Msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yuko mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Yuko mkuu pamoja nasi. Na kitu gani kilichotokea? Huyu mfalme wa Ashuru alikuwa ni mfalme mwenye nguvu na alikuwa ni mfalme mwenye neema kubwa, kwa sababu alikuwa anapigana na anashinda. Na sio tu kwamba alikuwa anapigana na anashinda, lakini pia experience inaonyesha baba yake alikuwa ni hodari Wa vita. Ndio maana ukiendelea hapa, Hezekia anapowatia moyo watu walio pamoja naye, anawaambia hivi, iweni hodari na moyo mkuu, msiogope. Kwa nini anawaambia msiogope? Kwa sababu tayari hofu ilikuwa imetanda kwamba anayekuja ni mfalme wa Ashuru. Anayekuja ni mfalme wa Ashuru, sijui kama tutanusulika. Anayekuja ni mfalme wa Ashuru, sijui kama tutakuwa sawa. Kwa hiyo hofu ilikuwa imewatanda. Kwa anawaambia watu msiogope. Alafu anawaambia msifadhaike. Ukiona anasema msifadhaike, maana yake ile changamoto iliyotokea, ule ugumu uliotokea, ule upinzani uliotokea ulisababisha mfadhaiko katikati ya wanajeshi, katikati ya majemedali, katikati ya watu wanaoweza kupigana. Kulitokea fadhaa kubwa, kulitokea hofu kubwa. Sasa Hezekia anawatia moyo, huyu ni mfalme, anawatia moyo, anawaambia msiogope, msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru. Ninajua mnamfahamu, ninajua mnajua historia yake, ninajua mnajua nguvu alizonazo, ninajua mnajua historia jinsi ambavyo amepiga mataifa mengine, lakini msiogope wala msifadhaike. Kwa nini msiogope wala msifadhaike? Kwa sababu ya mfalme wa Ashuru na majeshi na watu walio pamoja naye na ukuu alionao, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi. Anajaribu kuwasaidia kisaikolojia, anawaambia kwa maana yuko mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Yuko mwenye uweza pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Yuko mwenye mamlaka pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Sio sentensi nyepesi kuikubali kwamba yuko mkuu pamoja nawe kuliko aliye pamoja na huyo anayepingana na wewe, kama tayari hofu imeingia, kama tayari umezungukwa na fedheha. Sio kitu chepesi. Mtu anapokuambia aliye pamoja nasi ni mkuu kuliko huo upinzani unaotokea, au aliye pamoja na sisi ni mkuu kuliko huo uharibifu unaotokea, au aliye pamoja na sisi ni mkuu kuliko hayo mazingira ya uovu yaliyotokea. Kwa sababu iko hivi, saa unapotokea upinzani mkubwa kwenye eneo lolote unalokabiliana nalo, Ibilisi waga haleti upinzani mwepesi, analetaga upinzani ambao umefungamana na hofu. Kwa nini? Kwa sababu hofu ni mlango wa adui wa kulipiga kanisa. Ni mlango wa adui wa kulipiga kanisa. Ni mlango wa adui wa kumpiga mwenye haki, hofu. Na ndio maana maandiko yakasema wazi kabisa kwamba wenye haki ni majasiri kama simba. Jina la Yesu libarikiwe. Simba ni jasiri tu, haijalishi anakabiliana na kitu gani, haijalishi amekutana na hofu ya namna gani. Watu wengi wanafikiriaga kwa sababu yeye ni simba kwa hiyo huwa hapati hofu. Na yeye huwa anapata hofu, lakini simba ni nini? Ni jasiri. Simba ni jasiri. Na yeye huwa anapata changamoto, lakini ni jasiri. Anaamini tu anavuka, anaamini tu anafanikiwa, anaamini tu anaenda hatua. Na ndio maana Biblia ikasema wenye haki ni majasiri kama simba. Neema iliyoko juu yako, neema ya kiungu iliyoko juu yako ni ujasiri kama simba. Ninakuombea huo upako katika jina la Yesu. Haijalishi unapitia kwenye kitu cha namna gani, Bwana aachilie ujasiri kama simba. Uwe jasiri kama simba. Sasa kazi ya hofu, na ibilisi akijua wewe ni kanisa, na ibilisi akijua aliye pamoja na wewe ni mkuu kuliko yeye, kitu cha kwanza atakachokifanya ili kukuvuruga, ataleta mazingira yaliyoambatana na hofu. Ataleta mazingira yaliyoambatana na hofu. Utasikia, utaona. Alafu ukisikia na kuona, kitu kitakachokuja mbele yako ni hofu. Kitu kitakachokuja mbele yako ni fedheha. Ikishakuja hofu, ikaja na fedheha, kitu gani kinatokea? Nguvu zilizokuwa zimekufunika zinayeyuka. Zinayeyuka.
Ujasiri uliokuwa umekufunika unaondoka. Ujasiri uliokuwa umekufunika unaondoka. Na hapo sio kwamba Mungu hawezi kupigana vita. Mungu anaweza kupigana vita, ila sasa anayetakiwa kumtumia kupigana vita ameondoka kwenye mfumo wa kivita. Ameondoka kwenye mfumo wa kivita. Kwa ndio maana unamuona Hezekia akijua hawa watu wanamuelewa mfalme wa Ashuru, akijua hawa watu wanajua usumbufu ambao mfalme wa Ashuru anao. Hawa watu wamesikia, wanajua. Hezekia kitu alichokuwa anakifanya kikubwa ni kuwatengenezea hawa watu confidence. Anawaambia iweni hodari, iweni hodari na moyo mkuu, msiogope. Iweni hodari na moyo mkuu. Mimi sijui unapokabiliana na changamoto fulani mbele yako, unapokabiliana na kitu fulani mbele yako, nini cha kwanza huwa kinatokea? Uhodari huwa unafanya nini? Unaondoka. Uhodari huwa unaondoka. Na ndio kitu Ibilisi huwa anakitafuta, kuondoa uhodari wako. Na maana ya uhodari kuondoka ni nini? Ni kukata tamaa. Unakuta mtu mwanzoni kabisa mwa vita anasema nilijua tu sintaweza. Ukishasema namna hiyo, nilijua tu sintaweza, maana yake automatically umeshampa Ibilisi nafasi ya kukushinda. Umeshampa Ibilisi nafasi ya kukushinda. Sasa nilijua tu sintafanikiwa. Nani amekwambia haujafanikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Na maandiko yanasema wazi kabisa, njia za Mungu sio njia zetu. Kwa nini una haraka ya kusema nilijua tu sintafanikiwa? Nani amekwambia haujafanikiwa? Kwa nini una haraka ya kusema nilijua tu sintaweza? Nani amekwambia haujaweza? Dunia ndio inayokusemesha namna hiyo. Kwa lazima ujifunze kuwa hodari. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inatuonyesha wazi kabisa njia za Mungu za kutufanikisha ni tofauti na njia zetu. Kitu ambacho huwa kinatukatisha tamani, kwa sababu huwaga tunataka Mungu atufanikishe kwenye njia zetu. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunataka Mungu atufanikishe kwenye njia zetu, tunataka Mungu atufanikishe kwenye mifumo yetu, tunataka Mungu atufanikishe kwenye mawazo yetu. Haiwezekani. Njia zake za kukufanikisha ni tofauti kabisa na njia zako. Mifumo yake ya kukuondoa mahali ulipokwama tofauti kabisa na mifumo yako. Sisi, ngoja nikwambie, sisi mifumo yetu ni mibaya sana. Njia zetu ni mbaya. Ukija upinzani mbele yako, ule upinzani ukitokea, au ni mtu anapingana na wewe, au ni mtu anapambana na wewe, nataka nikuhakikishie, ungekuwa wewe mwanadamu ndio unatoa solution ya tatizo lililoko mbele, huyo mtu labda ungemuua chap. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Yaani sisi binadamu ndio tungekuwa tunadili na matatizo, huku duniani watu wasingekuwepo. Huku duniani watu wasingekuwepo. Kwa sababu kuna namna unamtazama yule mtu kama tatizo. Unamtazama yule mtu kama tatizo na unaamini dawa ya hilo tatizo ni kumuondoa. Dawa ya hilo tatizo ni kumuondoa. Lakini Mungu anapolitazama hilo tatizo, Mungu anataka huyo mtu awepo ili yeye akutetee, alafu huyo mtu aje ashuhudie Mungu akiwa amekutetea. Jina la Yesu libarikiwe. Alafu aseme hakika huyu mtu alikuwa na nani? Alikuwa na Mungu. Lakini wewe katika mfumo wako utatamani huyo mtu aondoke mara moja, utatamani huyo mtu apotee mara moja, utatamani hicho kitu kipotee mara moja. Angalia wana wa Israeli walipokuwa wanaingia kwenye ile nchi ya Kanaani, nini kilichotokea? Biblia inasema wazi kabisa, Mungu akawaambia, Mungu aliwasemesha nini? Mungu aliwaambia hivi, pamoja na kwamba mmeingia kwenye hiyo nchi, msitegemee nitawaondoa hawa watu kwa siku moja. Msitegemee nitawaondoa hawa watu kwa siku moja. Siwaondoi kwa siku moja mimi. Lakini wao kwenye vichwa vyao, kwenye akili zao, walikuwa wanataka kuona wale Wakanaani wanapotea siku hiyo hiyo. Wanapotea siku hiyo hiyo. Ndio kitu walichokuwa wanakitaka wao. Walipofika pale, nchi ina maziwa, ina asali, ina kila kitu, wakamshukuru Mungu, wakafurahi, wameona. Lakini sasa huko kuna majitu yapo bado. Na Mungu akasema, sikilizeni, wala msitegemee haya majitu yanaondoka leo. Hayaondoki leo. Hayaondoki leo. Kwa sababu nikiyatoa haya majitu leo, hii nchi itakuwa ukiwa.
Badala ya kupambana na majitu, mtaanza kupambana na wanyama. Mtaanza kupambana na wanyama. Haya majitu, hawa Wakanani, hawa mnaowachukia, wanawasaidia nyie kuzuia wanyama wakali wasiingie kwenye nchi. Wanawasaidia kuzuia wanyama wakali wasiingie kwenye nchi, kwa sababu wao wanadili nao, nyie hamna uwezo huo wa kudili nao wanyama wakali. Kwa hiyo hawa siwaondoi mara moja, siwaondoi mara moja, isipokuwa hawatakuwa na uwezo juu yenu, isipokuwa hawatakuwa na mamlaka juu yenu, isipokuwa hawatawafanya kitu chochote cha kuwaharibu. Ninachotaka kwenu ni kitu gani? Ninataka muongezeke, mkue, mpate maarifa, mpate ujuzi, namna ya kukaa kwenye nchi. Kadri mtakavyokuwa mnaongezeka nyie, ndivyo kadri nitakavyokuwa nawapunguza hawa. Kadri mtakavyokuwa mnaongezeka nyie, ndivyo kadri nitakavyokuwa nawapunguza hawa. Kwa mwisho wa siku nyie mtakapokuwa mmekaa sawa, na hawa watakuwa wamepotea. Angalia hiyo njia ya Mungu. Ingekuwa njia ya Wakanani, njia ya wana wa Israeli ni ipi? Mungu fukuza hawa watu wote. Mungu anajua hawa watu wakiondoka, mmeingia kwenye tatizo la pili. Mmeingia kwenye tatizo la pili. Mnaanza kudili na simba, mnaanza kudili na dubu, na hamkujiandaa kushughulika na simba, hamkujiandaa kushughulika na dubu. Lakini hawa watu unakuta dubu na simba ni chakula chao. Halo, jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuna namna mnakaa kwa utulivu kwa sababu wapo. Sio kila adui aliyoko mbele yako, sio kila adui aliyoko mbele yako anatakiwa kuondoka siku hiyo hiyo. Wewe hakikisha nguvu za Mungu zimekufunika. Hakikisha uwepo wa nguvu za Mungu uko pamoja na wewe. Hakikisha ile neema ya Bwana iko pamoja na wewe. Hakikisha adui haachilii hofu ndani yako. Hakikisha ujasiri wako upo. Na hakikisha neema ya Mungu ndani yako ipo. Hakikisha uwepo wa Mungu ndani yako upo. Adui hajawahi kuwa tatizo hata siku moja. Na ndio maana shetani mpaka leo yupo. Halo, jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amemwacha shetani mpaka leo awepo, maana adui hawezi kuwa tatizo kwenye maisha yako. Adui hawezi kuwa tatizo kwenye maisha yako. Na ndio maana Joshua na Caleb walisema hawa ni chakula chetu. Hawa ni fursa kwetu. Hawa tutadili nao. Kwa nini? Kwa sababu kuna uwepo na neema ya Mungu iko katikati yetu. Mimi nakuhakikishia, kuna wakati unatokea tu upinzani fulani, na huo upinzani umelenga kabisa kukumaliza. Kuna wakati kunatokea kitu fulani kibaya, kunatokea changamoto mbele yako, na adui anataka kuitumia hiyo changamoto kuhakikisha nguvu za Mungu ulizokuwa unatembea nazo zinapotea. Na usipokuwa makini kufuatilia na kujua, unaweza ukajikuta ghafla umeondoka kwenye mstari, ghafla umeondoka kwenye line, ghafla umeondoka kwenye neema ya kuomba. Kuna watu ambao walikuwa wanaomba wakakutana na upinzani fulani wakaacha kuomba. Kuna watu ambao walikuwa wanatembea na kiwango kikubwa sana cha nguvu za Mungu wakakutana na upinzani fulani wakaondoka. Kuna watu ambao walikuwa wanamtumaini sana Mungu. Mtu anakuambia, yani mimi nilikuwa namwamini sana Mungu, nini kimetokea? Kuna vitu vilitokea. Na kile kitu kilichotokea kilikuwa kimeletwa na adui kwa ajili ya kukumaliza. Sio kila ugumu unaokuja mbele yako una ajenda ya kukumaliza wewe tu kwenye biashara au kukumaliza tu wewe kwenye mifumo ya afya. No, kuna ugumu mwingine unakuja mbele yako una ajenda ya kukuua kiroho. Kwa nini? Kwa sababu adui anajua akikupiga rohoni amemaliza kila kitu. Anajua akikupiga rohoni amemaliza kila kitu. Kuna vitu vigumu vinakuja mbele yako kwa ajili ya kuua imani ulionayo. Kuwa tu imani ulionayo. Usiendelee na hiyo imani. Usiendelee kumtazama huyo Mungu. Usiendelee kumtumaini. Na ndio maana kitu cha kwanza kabisa ambacho Hezekia anapambana nacho ni kushughulika na mioyo ya watu wake. Kushughulika na mioyo ya watu wake. Maana tatizo lililokuja sio tatizo jepesi. Mtu kabisa amewatangazia. Na huyo mfalme wa Ashuru aliwaeleza kabisa. Huyu Senakeribu aliwaeleza kabisa. Aliwaambia kabisa, mimi ninataka niipate hiyo miji yenu. Na alikuwa ana uhakika kabisa ataichukua ile miji na itakuwa ya kwake. Alikuwa na uhakika kabisa ataichukua. Biblia inasema akidhania kwamba ataipata iwe yake. Alijua kabisa ataipata iwe yake. Kwa nini? Ni mbabe. Halo, jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbabe, ana nguvu.
Ana experience ya vita, ana experience ya baba yake. Huyu mfalme wa Ashuru alikuwa na experience ya vita, alafu ana experience ya baba yake. Hakunaga mtu alisimamaga mbele yao kirahisi, yeye na baba yake. Kwa hiyo na watu wanajua, sio kwamba watu hawajui, watu wanajua. Hivi unajua kuna mtu akija kwako, majirani wanakuambia I say huyo mtu ni hatari. Maanake wanamjua. Wanamjua. Kuna kitu kikitokea kule ofisini, kuna watu wanaanza kukuhurumia, wanasema I say, tunasikitika kwamba umekutana na hili jambo. Hili jambo ni gumu. Wanaanza kukuhurumia. Kuna kitu fulani kikitokea kwenye maisha yako, kuna watu wanaanza kukuombolezea. Kuna ugonjwa fulani ukija mbele yako, watu wanaanza kukuombolezea. Kwambia I say, huu ugonjwa umewauaga wengi. Watu wanaanza kukuombolezea. Kuna jambo fulani likitokea, watu wanaanza kukwambia I say, hii kitu kilivyotokeaga fulani, uchumi wake uliisha kabisa. Kwa hiyo kuna kitu kinapokuja mbele yako, kinakuja kimebeba roho ya hofu, kimebeba roho ya mauti, kimebeba roho. Lakini sio kwamba ndio mauti imetokea, ila tatizo limebeba roho ya mauti, au tatizo limebeba roho ya hofu. Kwa linapokuja mbele yako, usipojua namna ya kukataa, unakufa ungali uko hai. Unakufa ungali uko hai. Unaanza kuwa maskini ungali ni tajiri. Unaanza kuwa maskini ungali ni tajiri. Sijui kama unafahamu hicho kitu kwamba unaweza ukaanza kuwa maskini wakati wewe ni tajiri. Unaweza ukaanza kuwa umekufa wakati uko hai. Unaanza kuwa mgonjwa wakati wewe ni mzima. Nini kinachotokea? Ni mlango unatengenezwa na adui. Ni mlango unatengenezwa na adui. Na hapo ndipo unapotakiwa kushughulika na nafsi yako. Ile neema ya kuomba uliokuwa nayo ghafla, kwa sababu ya hili tatizo lililokuja mbele yako, ile neema ghafla inaanza kufanya nini? Kupotea. Kwa nini inapotea? Yani kinachokufanya uombe ni ujasiri ulionao mbele za Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake anatusikia. Kwa kinachokufanya uende mbele za uso wa Mungu ni ujasiri ulionao mbele za nani? Mbele za Mungu. Na anasema tukijua ya kuwa anatusikia, basi tunakuwa na uhakika juu ya hizo haja tunazomuomba. Kwa kinachokupeleka mbele za uso wa Mungu ni ujasiri. Ni ujasiri. Lakini kuna kitu kinapotokea mbele yako, cha kwanza kinachofanyika ni kuua huo ujasiri, kupoteza huo ujasiri. Kama unaanza kuwa mgonjwa wakati wewe ni mzima, maana ujasiri umeondoka. Kama unaanza kufa ukiwa hai, maana ujasiri umeondoka. Kama unaanza kuona umaskini ukiwa tajiri, maana ujasiri umeondoka. Sasa unapomwona hapa hawa watu waliposikia habari za huyu mfalme, mioyo yao tayari ikafa ndani yao. Ikafa ndani yao. Na ndio maana Biblia inasema huyu mfalme alichokifanya, akaweka maakida wa vita juu ya watu, akawakusanya kwake uwandani penye lango la mji. Kwanza akawafurahisha mioyo, akawatia moyo, akawatia moyo, akisema, iweni hodari, acheni kufikiria vitu vilivyopita, acheni kuwaza experience ya mambo ya nyuma, acheni kuwaza stori mlizopewa kuhusiana na mfalme wa Ashuru, acheni. Akawaambia, iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Yuko mkuu pamoja nasi. Anaanza kuwasaidia, anaanza kuwasaidia imani yao ibaki pale pale. Wamtumaini Mungu katikati ya ugumu uliopo. Wamtazame Mungu katikati ya ugumu uliokuwepo. Alafu mstari wa 8 anasema kwake uko mkono wa mwili, huyo mfalme wa Ashuru. Kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yuko Bwana Mungu wetu kutusaidia, kutupigania mapigano yetu.
Na watu wakayategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda. Nataka uone hicho kitu. Kitu cha kwanza amewaeleza, amewaambia iweni hodari, moyo mkuu, msiogope, msifadhaike. Anawajenga, anawasaidia. Alafu anasema aliye pamoja naye ana hiyo mamlaka. Hana hiyo mamlaka. Anawaeleza kwa maana yuko mkuu pamoja nasi kuliko, kuliko. Hebu sema kuliko. Sema tena kuliko. Neema iliyoko pamoja na wewe ni kubwa kuliko iliyoko pamoja nao. Uwepo wa Mungu ulioko pamoja na wewe ni mkubwa kuliko hizo nguvu walizonazo. Wepesi ambao Mungu anauachilia kwako ukiomba sio wepesi wa kawaida kuliko hizo nguvu za giza ambazo hao watu wengine wanashughulika nazo. Hezekia akapambana kuwatia moyo hao watu. Alafu anasema kwake huyo mfalme wa Ashuru, kwake upo mkono wa mwili. Kwake uko mkono wa nini? Uko mkono wa mwili. Ila kwetu yuko Bwana. Jina la Yesu litukuzwe. Bwana Yesu apewe sifa. Akati mfalme wa Ashuru atakapokuwa anapigana mwilini, mfalme wetu atapigana rohoni. Akati mfalme wa Ashuru atakapokuwa anafanya vitu katika damu na nyama, huyu tunayemtumaini sisi anaweza kufanya vitu katika namna ya rohoni. Na mkabaki mnashangaa namna Mungu atakavyotusaidia, namna Mungu atakavyotupigania, namna Mungu atakavyotutoa hapa. Kitu gani anachowasaidia hawa watu wafike mahali pa kujua kwamba Mungu anaweza? Na nini alichokuwa anafanya? Anawasaidia kujenga imani zao. Maana maandiko yanasema imani huja kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia. Walikuwa wamesikia mambo mengi sana kuhusiana na mfalme wa Ashuru na jinsi alivyopiga watu na jinsi alivyoharibu watu na jinsi ambavyo alikuwa na matisho na ubabe. Walikuwa wamesikia hayo. Kwa Hezekia naye anapambana kuhakikisha hawa watu wanasikia kwamba yule aliye pamoja naye sio mkubwa, aliye pamoja na sisi ndiye mkubwa. Anawasaidia hawa watu wajue. Anasema kwake kuna mkono wa mwili, lakini kwetu yuko Bwana mwenyewe, anapigana mwenyewe. Yeye mwenyewe ndiye atakayeenda mbele yetu, yeye mwenyewe ndiye atakayepigana hii vita. Kwa anawaeleza, anasema kwetu yuko Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigo yetu. Alafu maandiko yanasema na watu wakayategemea. Hebu sema wakayategemea. Sema tena wakayategemea. Wakategemea nini? Wakayategemea maneno ya nani? Ya Hezekia. Unaweza ukaelewa imani zao zilikuwa zimevurugwa kiasi gani. Unafika mahali pa kuyategemea maneno uliyoyasikia, kwamba kwa maneno haya uliyosema basi tutapigana. Kwa maneno haya uliyoyasema basi tutavaa ujasiri. Kwa maneno haya uliyosema, umesema kwamba kwao kuna mkono wa mwili, kwetu yuko Bwana. Tunaamini. Tunaamini. Umesema aliye pamoja nao sio mkuu kuliko aliye pamoja na sisi. Basi tunaamini. Tunategemea. Jina la Yesu libarikiwe. Na mwisho wa siku unapofuatilia kwenye maandiko, walipoingia kwenye hiyo vita, Mungu alituma malaika wakapigana ile vita. Hawakupigana wao kabisa. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi ugumu uliopo, haijalishi upinzani uliopo, unapoamua kumtumaini Mungu kwenye jambo lolote, sio lazima upigane wewe, sio lazima upigane kwa mwili. Wako malaika wanaopiganaga vita zetu. Wako malaika wanaoingiliaga kati. Wako malaika ambao huwa wanatangulia mbele, ila wanataka wasikie unayoyasema, wanataka waone unayoyaamini, wanataka waone ujasiri wako, wanataka waone uhodari wako. Mungu huwa ameketi kwenye kiti cha enzi, anatafuta kuona ujasiri ulio nao, anatafuta kuona namna unavyomtumaini, anatafuta kuona namna unavyomtegemea, anatafuta kuona namna unavyoliazimisha jina lake, kwamba yeye ndiye anayeweza kufanya mambo yote. Usije ukafikiria Wakati anaongea haya maneno, yeye hakuwa na hofu. Hata yeye ni binadamu na yeye anamjua mfalme wa Ashuru, na alikuwa ni mfalme mwenzie, kwa hiyo anamjua. Usije ukafikiri yeye hakuwa na hofu, na yeye alikuwa na hofu, lakini aliamua kuishinda ile hofu kwa kuwatia moyo mashujaa waliokuwa pamoja naye. Usije ukafikiri yeye hakuwa anafadhaika, alikuwa anafadhaika, anamjua mfalme wa Ashuru, anamjua vizuri, lakini akawajenga hawa watu, akawatia moyo, akasema sikilizeni, huyu Mungu tunayemtumaini sisi sio kama wa kwao, huyu wa kwetu ni Bwana mwenyewe. Wao watakuja na nguvu za mwili, ndivyo ninavyojua, lakini Mungu wetu anaweza akapigana kwa njia tofauti. Msimtazame huyo, mtazameni Mungu aliye pamoja na sisi. Msiangalie maneno anayoyasema, no, Mungu wetu ndiye anayeweza kututetea, anaweza kutusaidia. Kitu gani kinachotokea? Anawajenga na kuwatia moyo, anawaambia muwe hodari, acheni hofu, acheni fedheha, acheni kukata tamaa, acheni kuvunjika moyo. Biblia inasema akawasaidia wale watu, akawajenga kiroho, akaijenga mioyo yao, akaifurahisha mioyo yao katikati ya hofu, akaifurahisha mioyo yao, akawaambia yuko Bwana kututetea, yuko Bwana kutusaidia. Tengenezeni kuta pande zote, zuieni chemichemi za maji zisitoke. Akawatengenezea mfumo ambao wakakaa na ujasiri. Biblia inasema wakafika mahali pa kuyategemea maneno ya Hezekia. Wakafika mahali pa kuyategemea maneno ya Hezekia. Na maneno ya Hezekia ni yapi? Aliye pamoja na sisi ni mkuu kuliko aliye pamoja nao. Uweza wa aliye pamoja na sisi sio wa kawaida. Wao wana uweza kwenye mwili, sisi ni Bwana mwenyewe anayepigana. Jina la Yesu libarikiwe. Mimi sijui kitu ambacho kiko mbele yako, ila ninajua inawezekana kuna kitu kiko mbele yako. Aliye pamoja na wewe ni mkuu kuliko aliye pamoja nao. Mimi sijui upinzani wowote unaokabiliana nao, lakini aliye pamoja na wewe ni mkuu kuliko aliye pamoja na huo upinzani unakotoka. Sijui tatizo lililopo, lakini ninaijua neema ya Bwana ambayo imekufunika. Anaweza kukusaidia, anaweza kukutetea, anaweza kukutoa mahali ambapo unapigana, anaweza kufanya. Usiangalie mfumo wa damu na nyama, mtazame Bwana na ujue njia zake sio njia zako, mawazo yake sio mawazo yako. Anataka kukusaidia, anataka kukutoa hapo. Kinachokutesa ni hofu ya huo ugumu uliokuwepo. Haijalishi umekuwepo kwa muda gani. Kama huyu mfalme wa Ashuru, yeye pamoja na baba yake wamefanya vitu vikubwa, wametesa watu, wameharibu miji, wameharibu watu wengine, na sasa ndio wanakuja kupambana na mfalme wa Yuda. Wao wanafikiri ni kitu chepesi, maana hao watu wameendelea kuwa majasiri, wameendelea kuwa na nguvu muda mrefu. Kwa hiyo wanapokuja kwa mfalme wa Yuda wanafikiri na yeye watamuweza. Hawajui kwamba iko neema huku, hawajui kwamba sasa hii Mungu anakuja kupigana huku. Kwa hiyo inawezekana kuna tatizo limekuwepo kwa muda mrefu, adui anafikiri ndio linakumaliza. Nataka nikuhakikishie yuko Mungu ambaye tunaenda kuliita jina lake, tunaenda kuita uwepo wake. Yuko Mungu ambaye anaenda kukutetea na kukusaidia. Biblia inasema wale watu walipoyasikia maneno ya Hezekia wakayaamini yale maneno. Walipoyasikia yale maneno ya Hezekia wakaamua kusimama na yale maneno. Walipoyasikia yale maneno ya Hezekia wakaamua kuachana na maneno mengine waliowahi kuyasikia, wakafungamana na yale maneno ya Hezekia kwamba aliye pamoja na sisi ni mkuu, kwamba huyu atapigana vita yetu, kwamba huyu atatusaidia, kwamba wale wanapigana kwenye damu na nyama, lakini anayepigana kwetu ni Bwana mwenyewe. Wakayaamini yale maneno na wakamtazama Jehova, wakatumwa malaika kutoka mbinguni, wakapigana ile vita na hawa watu wakashinda. Leo iko neema hiyo katika jina la Yesu. Wale malaika wanaopigana vita wakapigane vita yako. Wale malaika wanaopigana vita wakakutetee, wakakuvushe mahali unapotakiwa kuvuka. Ile neema ikashuke juu yako, ikashuke juu ya familia yako, ikashuke juu ya watoto wako, ikashuke juu ya nyumba yako, maana aliye pamoja na wewe ni mkuu. Jina la Yesu libarikiwe. Ninaomba usimame mahali ulipo. Nataka tu nikutie moyo kwamba siku ya kesho ni siku ambayo tutakuwa na maombi ya kushughulikia upinzani, maombi ya kushughulikia roho za upinzani. Kwa hiyo tutakuwa na hayo maombi, na leo nimekupa tu introduction kidogo, na at least uanze kuwa na neno la kusimamia kwenye hayo maombi. Kwa hiyo naomba ujipange, lakini pia naomba umtie moyo na mtu mwingine aweze kupata nafasi ya kuhudhuria kwenye hayo maombi.
Ni maombi maalum ya kushughulikia upinzani wowote ambao umesimama mbele yako. Kitu chochote kinachokutia hofu, kitu chochote kinachokufadhaisha, kitu chochote ambacho kimesimama kwa ajili ya kukuvuruga, huyu Mungu aingilie kati na akutetee na akusaidie, maana yeye aliye pamoja na wewe ni mkuu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo tutakuwa nayo maombi maalum na tutayaambatanisha pia na sadaka zetu mbele za Bwana. Kwa hiyo nikutie moyo kujipanga kwa mkao wa hayo maombi. Kama una jambo unakabiliana nalo, ukiweza kufunga, funga. Kama una kitu unakabiliana nacho, ukiweza kutengeneza mfumo wako mwenyewe binafsi, tengeneza tu. Kwa sababu Mungu anapolituma neno, kuna mtu anataka kumsaidia atoke mahali. Kuna mtu anataka kumvusha eneo fulani. Na kila saa imebeba majibu kwenye maisha yako. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo nakutia moyo kwa ajili ya siku ya kesho, mtie moyo na mtu mwingine. Lakini vile vitabu vya maombi vipo vinapatikana, maombi ya vita, maombi ya kushindana, inawezekana ukupata kitabu cha uongozi wa Roho Mtakatifu na vile vitabu vingine, ukombozi wa fikra, nguvu ya maamuzi, majira na nyakati, nguvu ya maono. Hivi vitabu vyote vipo na vinapatikana, unaweza ukapata nakala yako. Utashika sadaka yako ambayo Bwana amekupa. Tutaenda mbele za uso wa Mungu wetu kwa ajili ya maombi. Na baada ya maombi, kama una maombi yako maalum, basi wengine wanaponyanyuka unaweza ukapata nafasi ya kuendelea kuomba. Jina lako la ajabu, Yesu.
Yesu,
Nyosha mkono wako juu.
jina lako la ajabu Yesu, jina lako,
Jina lako la ajabu,
jina
jina lako la ajabu,
lako, jina lako, jina Yesu, kweli jina lako, jina lako, jina lako Yesu, jina lako
lako la ajabu,
Bwana, jina lako,
jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, Yesu.
jina.
Sema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninajitakasa, ninajisafisha, ninajiweka wakfu kwenye msalaba asubuhi ya leo. Kila mamlaka, kila upinzani, kila mashtaka yaliyosimama mbele yangu ili kunizuia, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu initakase kabisa, inisafishe kabisa. Ninavaa mamlaka ya jina la Yesu kinyume cha upinzani na roho za giza zilizosimama mbele yangu, iwe ni magonjwa, iwe ni maneno, iwe ni fitna, iwe ni ubaya umesimama mbele yangu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Aliye pamoja nami ni mkuu kuliko aliye pamoja nao, kuliko aliye pamoja nao. Ninakwenda kinyume na kila roho za kuzimu, ninakwenda kinyume na kila mamlaka za adui juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia neema yangu, achia nafasi yangu, achia jina langu, achia kwa damu ya Yesu. Kataa kitu chochote, achilia damu ya Yesu kinyume cha upinzani.
Wowote ambao unasimama mbele yako, aliye pamoja na wewe ni mkuu. Ndivyo maandiko yanavyosema, aliye pamoja na wewe ni mkuu, aliye pamoja na wewe ni mkuu. Wao wanazo nguvu za mwili, wanazo nguvu za mwili, lakini wewe unaye Bwana, wewe unaye Bwana, wewe unaye Bwana. Wao wanao uchawi na uganga, lakini wewe unayo damu ya Yesu, lakini wewe unao malaika ambao wanapigana hiyo vita. Wao wanategemea magari na farasi, lakini wewe unaye Bwana jemedali anayepigana vita yako, anayekuvusha ulipokwama, anayekuondoa ulipozuiwa. Inawezekana wanaamini kwamba watakupata, inawezekana wanaamini kwamba utashindwa, inawezekana wanaamini kwamba hautafanikiwa, inawezekana wanaamini kwamba hautasogea, inawezekana wanaamini kwamba umefika mwisho. Ghafla watashangaa hiyo nguvu inayoingilia kati. Na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asubuhi ya leo ninaachilia damu ya Yesu juu yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaachilia nguvu za Bwana juu yako, ninaachilia nguvu za Bwana juu yako, ninaachilia nguvu za Bwana juu yako, juu ya kila uovu, juu ya kila ubaya, juu ya kila hila, juu ya kila mashindano yanayoinuka mbele yako. Inawezekana kuna maneno yameinuka, damu ya mwana kondoo ipigane hiyo vita. Hizo roho za hasara, hizo roho za mauti tunazipinga, tunazikataa, tunazikemea, tunaziharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapakorobosaka rando rabakoriandalabasika ripakorobo koriandalabasaka. Hizo roho za giza pambana na wewe, zinazopambana na familia yako, huo upinzani, huo uovu, huo ubaya unayopambana na neema yako, unaopambana na jina lako, unaopambana na nafasi yako, iwe ni ofisini, iwe ni mtaani, iwe ni kwenye biashara, aliye pamoja na wewe ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu. Ninaachilia neema yake juu yako, ninaachilia uzima juu yako. Inawezekana ni ugonjwa, inawezekana ni mauti, inawezekana ni hatari, inawezekana ni hasara, imekutia hofu, imekutia mashaka, imekufedhehesha. Uwe na moyo mkuu, ninaachilia neema ya Bwana juu yako. Uwe na moyo mkuu, ninaachilia kibali cha Mungu juu yako. Uwe na moyo mkuu, ninaachilia uwepo wa Bwana juu yako. Uwe na moyo mkuu, ninaachilia wepesi kwenye uzito wowote uliotokea. Ripa korabasaka randarabakoriandarabasaka ramakorabasaka rabakoria limoria bakoriandarabasaka. Bwana akutetee leo, Bwana akupigania leo, Bwana akuvushe leo, Bwana akutetee kwenye uchumi, akutetee kwenye hiyo biashara, akutetee kwenye hilo duka, akutetee kwa hao watoto, akutetee kwenye hiyo familia, akutetee hiyo mikono yako ikatakaswe leo, hiyo miguu yako ikatakaswe leo kwa damu ya Yesu. Tunakataa mikosi, mabaraa, hila, mipango ya uovu na uharibifu, tunaikataa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Milango yako ikawe wazi, ikawe wazi, ikawe wazi. Kila mamlaka inayopambana kuifunga, kila mamlaka inayopambana kuizuia, tunaikataa na kuikemea kwa moto na damu ya mwana kondoo. Rikaria makoria basaka lopo korobo sanda la basika, kwa jina la Yesu. Lapakorobosaka. Baba, tunatakasa kwa damu yako matoleo na sadaka, sadaka zozote za kipepo zinazotolewa kila siku kutuzuia, sadaka zozote za kuzimu zinazotolewa kila siku kutuzuia, tunazipiga kwa moto na damu ya Yesu, tunazipiga kwa moto na damu ya Yesu. Tunapoachilia sadaka zetu e Bwana, tunapoachilia sadaka zetu e Bwana, tunaachilia na damu yako, Tunaachilia na nguvu zako, tunaachilia na uwepo wako, tunaachilia na mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili neema yako Bwana itufunike, itukalie, na uwepo wako Bwana uambatane pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Unaweza ukaendelea kuomba ukiwa unaendelea kuachilia sadaka yako. Nguvu za Bwana zimekufunika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jina. Yes, Lord.
Jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, Yesu, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu,
Lama koraba sandara basaka.
jina lako la ajabu, Yesu, imba jina lako
Ripa korobo sikili andala basaka. Ropo korobosaka. Basaka.
Lako la ajabu,
Lapa korobo sandala basika.
kila siku,
Ripa koraba sikili andala bakoria.
lako la ajabu, jina lako la ajabu
Lapa korobo sandala basaka. Lika laba koria andala basaka.
Yesu,
sana.
Bwana, katika jina lako kuna uzima, jina lako na majibu yetu, katika jina lako kuna baraka zote. Wewe uliye upande wetu, hakuna kitu chochote kitakachoshindana na sisi. Bwana, wewe ni mshindi ndani yetu na sisi ni washindi ndani yako. Bwana, ukikaa ndani yetu na sisi ndani yako, hakuna chochote kitakachoinuka juu yetu kikafanikiwa. Kila vita haitafanikiwa, kila adui hatafanikiwa. Bwana, wakipigana na sisi hawatashinda, kwa sababu uko pamoja nasi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tembea na watu wako katika ofisi zao, tembea na watu wako katika kila eneo la huduma zao, ili Mungu wa mbingu na nchi wakatawala na kumiliki kwa mamlaka ya jina na mamlaka ya damu yako ya thamani. Bwana, tunaachilia damu yako katika kila eneo la kazi za watu wako, ili neema na baraka zikaachiliwe juu yao. Bwana, pokea shukrani za watu wako siku hii ya leo, ili Mungu wakabarikiwa wanapoingia na kutoka, kabarikiwe kazi zao, barikiwe ofisi zao, barikiwe afya zao, kabarikiwe watoto wao, kabarikiwe mipango yao katika jina lako takatifu. Bwana, ukapigane na adui zetu, ili Mungu wetu wa mbingu na nchi siku zote sisi ni washindi zaidi ya kushinda kwa wewe Yesu Kristo uliyotupenda. Bwana, pokea shukrani zetu. Bwana, tunapokea yote kwa imani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Hebu mshangilie Bwana, mpokee kwa imani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Basi asanteni kwa sababu mmejitahidi kuwahi leo. Mshangilieni Bwana kwa ajili ya kujitahidi kuwahi. Amen. Haya, mshangilie tena Bwana kwa ajili yako. Mshangilie Bwana kwa ajili ya kazi yako, na Bwana akubarikie. Amen. Tujitahidi kuwahi na kesho na siku zingine, na Bwana atatubariki zaidi na zaidi. Karibuni tena kesho, lakini mchana kutakuwa na maombi ile ya lunch hour prayer, na pia Mungu atatubarikia. Karibu pia wewe utakayepata nafasi, Bwana atakubariki na Mungu atubarikie kwa ajili ya vipindi vyetu. Wale wanaohitaji maombi maalum watakuja mbele, na wale watakaoingia kwa ajili ya ofisi zao na kazi zao, Bwana watangulie na kuwabarikia. Tembea kwa imani, Bwana akakumilikishe ukatawale pamoja naye katika jina la Yesu. Amen. Hebu mshangilie tena Bwana kwa makofi, na Bwana akubarikie. Karibuni wale wanaohitaji maombi maalum kwa ajili ya maombi. Kama unahitaji maombi maalum, karibu huku mbele. Amen.
Yes. Lapa koraba saka.
jina lako lina nguvu,
Yes, Lord.
jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu,
Yes, Father. Aliye pamoja na wewe ni mkuu kuliko upinzani wowote uliosimama mbele yako. Aliye pamoja na wewe ni mkuu.
Yesu, jina lako lina nguvu,
Aliye pamoja na wewe ni mkuu. Aliye pamoja na wewe ni mkuu. Aliye pamoja na wewe ni mkuu.
jina lako lina nguvu,
Aliye pamoja na wewe ni mkuu. Aliye pamoja na wewe ni mkuu.
jina lako lina nguvu, Yesu,
Aliye pamoja na wewe ana uwezo. Aliye pamoja na wewe ana mamlaka. Aliye pamoja na wewe ana utisho.
jina lako la ajabu,
Aliye pamoja na wewe anaponya. Aliye pamoja na wewe anaokoa.
jina lako la ajabu,
Aliye pamoja na wewe ana nguvu ya kukutoa mahali ulipozuiwa. Aliye pamoja na wewe ana mamlaka ya kuzuia maneno yao.
lako la ajabu,
Ana mamlaka ya kuzuia nguvu zao.
Yesu,
Wao wanazo nguvu za mwili, lakini wewe unaye Bwana, wewe unaye Jehova, wewe unaye Adonai, wewe unaye mwenye mamlaka. Wao wanategemea vitu, wanategemea vitu, lakini wewe unaye mfalme wa wafalme, unaye Bwana wa mabwana. Na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaenda kinyume kabisa na kila uovu, tunaenda kinyume kabisa na kila ubaya, tunaenda kinyume kabisa na kila upinzani, tunaenda kinyume kabisa na kila mapambano ambayo adui ameyasimamisha mbele yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunajua wanazo nguvu za mwili, tunajua wanazo nguvu za damu na nyama. Sisi tunaye Jehova, tunaye mfalme mwenye mamlaka, tunaachilia nguvu zake juu yako saa hii kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia utiisho wa kiungu juu yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila silaha zao hazitafanikiwa, hazitafanikiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila silaha, kila silaha, kila silaha, kila silaha, kila silaha walio nayo haitafanikiwa, sawa sawa na neno la Bwana. Kila silaha walio nayo haitafanikiwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu juu ya silaha zao, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia utiisho wa kiungu juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akupe kuvuka, Bwana akupe kwenda hatua, Bwana akuokoe, Bwana akutetee, Bwana akupiganie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama ni ugonjwa uondoke, kama ni udhaifu ukatike, kama ni hila zimesimama mbele yako ziachie kwa damu ya Yesu. Kila aina ya upinzani, kila aina ya uovu, kila aina ya ubaya tunaukataa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia damu ya Yesu kukuokoa, ninaachilia damu ya Yesu kukutetea, ninaachilia damu ya Yesu kukuokoa, ninaachilia damu ya Yesu kukutetea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia damu ya Yesu kukuokoa, kukutetea, kukuokoa, kukutetea, kukuokoa, kukutetea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo ikutetee, ikuokoe, ikutetee, ikuokoe. Rikarabakoriandalabasaka rapakorobosaka rikarabakoriandalabasika. Ndiyo damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ingilie kati sasa, ingilie kati sasa, ingilie kati sasa. Nakataa kila uovu, nakataa kila upinzani, nakataa kila ubaya, naenda kinyume na kila mamlaka za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Rapa korobo saka likarabakoria. Bwana apigane vita yako, apigane vita yako, apigane vita yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Aliye pamoja na wewe ni mkuu, aliye pamoja na wewe ni mkuu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafuta maneno yao, ninaharibu uovu wao, ninaharibu uovu wao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia wepesi juu yako, ninaachilia breakthrough. Kila uzito uliosimama mbele yako kaondoke kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Bwana akuvushe, Bwana akuvushe, Bwana akuvushe, Bwana akuvushe, Bwana akuvushe. Ramakorabasaka rapakorobo sandalabakoria likarabakoria ndalabasaka. Huo ugumu uliotokea tunaupangua kwa moto na damu, kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu. Huo ugumu uliotokea, huo upinzani ulioinuka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, huo ugonjwa uliotokea, huo upinzani ulioinuka, Bwana ingilie kati, Bwana ingilie kati, Bwana ingilie kati, Bwana ingilie kati, Bwana akuvushe, Bwana ingilie kati, Bwana akuvushe, Bwana ingilie kati, Bwana akuvushe, Bwana ingilie kati, Bwana apigane vita hii, apigane vita hii, apigane vita hii, apigane vita hii. Rika rabakoria rabakoria ndalabasaka lopokorobo sandalabasika. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kukuvusha, damu ya Yesu kukutetea, damu ya Yesu Kuokoa, damu ya Yesu kukupa hatua. Lipo korobo saka rikarabakoriandalabasaka lopo korobo sikiliandalabakoria likariamakoriandalabasaka lopo korobo sandalabakoria. Baba, tunaita uwepo wako, tunaita nguvu zako, tunaita uwepo wako, tunaita nguvu zako. Tetee Bwana, tetee ofisini, tetee kule nyumbani, tetee kwenye kilimo, tetee kwenye familia, tetee Bwana. Pigana vita hii, pigana vita hii, pigana vita hii. Mpe neema ya kuvuka mahali alipokwama, mpe neema ya kuvuka mahali alipozuiwa, mpe neema ya kuvuka mahali alipozuiwa. Ramo rabakoria ndalabasaka rikariabakorobosika lamakoriandalabasaka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo linajaza hofu, hiyo hofu iachie kwa damu ya Yesu, iachie kwa damu ya Yesu, iachie kwa damu ya Yesu. Hiyo fedhea iliyosimama, maana ulisema aibika, hata fedheheshwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ulisema hata fedheheshwa, ulisema hata fedheheshwa, ulisema hata fedheheshwa, ulisema hata fedheheshwa, ulisema hata fedheheshwa. Lamakoraba korobosaka landorobo sandalabasika likaraba koriandalabasaka lamokorobosaka. Tunaachilia hiyo neema juu yake, tunaachilia hiyo neema juu yake, tunaachilia hiyo neema juu yake, neema ya kuvuka, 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 neema ya kuvuka kwa damu ya Yesu. Haijalishi amekwama hapo kwa muda gani, haijalishi amekaa hapo kwa muda gani, haijalishi nini kinamfedhehesha, haijalishi nini kinamtesa, haijalishi nini kinamhuzunisha, haijalishi nini kinamkosesha amani. Baba, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati saa hii, ingilia kati saa hii, ingilia kati saa hii, ingilia kati saa hii. Pigana vita hii, pigana vita hii, pigana vita hii, pigana vita hii. Ramakorobosaka lamakorobosaka lopokorobo sandura basaka likariabakoria basaka lopokorobosaka. Tunaachilia nguvu zako, tunaachilia neema yako, tunaachilia nguvu zako, tunaachilia neema yako. Neema yako imtetee, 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 imtetee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lapakorobosaka. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. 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 Pokea heshima na utukufu kwa sababu ya haya tuliyoyaomba mbele yako asubuhi ya leo. Asante kwa